Nitakusomea kile ambacho Ahmed Ally amekijibu kwa mchambuzi na mwandishi wa habari Hans Raphael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally ameandika ujumbe mzito kwa mchambuzi na mwanahabari Hans Raphael. Ameandika, mdogo wangu Hans Raphael, nimeona andiko lako, umenipopoa kuwa napambana kuzima utambulisho wa Zimbwe. Kwa kuwa umemtaja Zimbwe, hili siwezi kujibu, maana umemtaja mtu ninayemheshimu na kumpenda sana. Lakini kwa kuwa umenivaa maungoni mwangu, nami siwezi kufunika kombe. Kwanza naomba nikuulize tu, hii vita ni yako binafsi au umetumwa na wale wanaoliliana harusini? Akauliza. Kisha akaendelea kuandika akisema, kama wamekutuma basi wamekubebesha mzigo mkubwa sana mdogo wangu. Hao wenzio wameshanishindwa, hawaniwezi na wananiogopa kama mjumbe wa CCM. Wameshanishtaki sana, wamenishtaki TFF na nikawabwaga vibaya vibaya. Sasa wamekuongeza na wewe. Hakikisha umejipanga, maana umekaa upande dhaifu sana. Kingine ninachoomba kujua ni unataka vita na mimi kama mwandishi au wakala mtiifu wa kikundi cha kuliliana harusini? Ni muhimu nijue haya ili nikishambulia nijue namshambulia adui wa aina gani, akauliza. Kisha akaendelea kuandika akisema, ukiwa unasimama kama mwandishi basi niache kukushambulia, maana kawaida yangu naheshimu sana waandishi na tena naheshimu sana media yako hiyo, siwezi kukujibu. Ila kama unakaa upande wa wapinzani wangu, jipange mdogo wangu, mimi si mtu wa kikawaida. Upi mtazamo wako juu ya kile ambacho amekiandika Ahmed Ally kwa Hans Raphael, ambapo amemuonya mdogo wake akisema kwamba amekaa upande wa wapinzani wake, ajipange mdogo wake, manake yeye si mtu wa kikawaida, na anaeleza namna ambavyo amekuwa akipambana na hawa wenzake ama wa upande wa pili. Sasa anawaadress kama ni wale watu ambao wanalialia harusini. Mtazamo wako uko vipi? Niandikie maoni yako chini ya video hii na nitakutafutia chanzo cha wao wawili kugombana. Mtazamo wako ni jambo la muhimu sana, niwekee maoni yako chini ya video hii. Usiache pia kusubscribe na kuturn on alama notification kwa ajili ya taarifa zaidi.